Na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo Jumatano tarehe 21 Julai 2021, tuongozwe na neno la Mungu kutoka katika barua ya kwanza ya Yohane sura ya 2 aya ya 12 mpaka ya 14. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Katika waraka huu Yohana anawatahadharisha waumini juu ya hatari ya kutembea katika giza na anawashauri juu ya ulazima wa kutembea katika nuru. Na sasa anawaambia kuwa usalama wao ni kila mara kukumbuka wao ni nani na wamefanyiwa nini, na bila kujali wao ni nani, wakumbuke kuwa wameondolewa dhambi zao. Bila kujali wao ni nani, wamemjua yeye aliye tangu mwanzo. Bila kujali wao ni nani, wana nguvu za kumkabili na kumshinda mwovu. Kama nilivyosema hapo juu, usalama wa Mkristo dhidi ya dhambi ni kukumbuka yeye ni nani na Mungu amemtendea nini kwa njia ya Yesu Kristo. Nehemia aliwaambia waliomshauri ajifiche kwa kusema, "Je, mtu kama mimi nikimbie?" Tazama kitabu cha Nehemia sura ya 6 aya ya 11. Na Mkristo yeyote akishawishiwa awe na nguvu ya kiroho ya kuweza kujiuliza, je, mtu kama mimi nijidhiri hivyo au nijichafue hivyo? Mtu kama mimi, baba wa familia, mama wa familia, kiongozi wa jumuiya, padri, mtawa, kijana, mtoto mnyofu, kiongozi yeyote, mimi muumini niliyeondolewa dhambi, mtu anayemjua Mungu na amri zake, mtu mwenye akili timamu, inawezekanaje nitende kitu hiki au kile? Mtu awe mtoto, awe mtu kijana, awe mtu mzima, anao msaada wa Mwenyezi Mungu na autumie inavyostahili hadhi yake katika Kristo. Tumtukuze Bwana, tumshukuru Mungu.